Laisa minna, si katika sisi Waislamu yule ambaye anamuudhi jirani yake kwa vituko vyake na maudhi yake. Wengi wetu tunakuwa na ugomvi wa majirani, hususan mipaka hii ya majumba au ya mashamba. Tunagombana sana majirani zetu. Unajua wazi kwamba hapa mi mwisho wangu ni hapa, lakini kwa sababu jirani ni dhaifu, maskini, nitampa pesa tu, unajenga mpaka kule kwake, unachukua sehemu yake, ima kwa cheo au kwa mali au una wasta serikalini kwamba akupeleka mahakamani wewe utashinda, alafu utampokonya. Usio wewe ni sababu ya jirani yako kupata matatizo. Na ushirikiane na majirani zako biahzanihim wa afrahim, wakati ikiwa wana matatizo, wana huzuni, unashirikiana nao, wakati wao wana furaha, unashirikiana nao. Wallahi kuna watu ambao mtu akitoka kazini basi akisharipoti nyumbani kwake, akimaliza kukaa, ngoja nimsalimie jirani yangu. Huu ndio ujirani, sio ujirani jirani ukifika tusema hey, amekuja. Si ujirani huu, huu ni uadui. Enzi hizo makafiri walisilimu kwa kumwangalia Muislamu, si kuangalia Uislamu, kumwangalia Muislamu sio Uislamu. Walijifunza watu kuwaangalia watu, walijifunza Uislamu kwa kumwangalia Muislamu. Tabia za Muislamu zikawafanya watu kuingia kwenye Uislamu, lakini sio leo. Leo watu wanaokimbia Uislamu kwa kuangalia Waislamu. Mbea wewe, fitina wewe, mchochezi wewe, mlariba wewe, yani kila jambo ambalo ni baya lazima wewe unakuwa sifa hiyo unayo. Imekuwa mpaka inafika wakati tunaitwa Waswahili. Hao Waswahili, au ukipakana nao Waswahili, hao Waswahili. Si Uswahili kwamba unajua lugha ya Kiswahili, la, tabia zako za ovyo. Uislamu wa leo ni Uislamu ambao watu hawaangalii Qur'ani wala Sunna, wanaangalia maslahi yao binafsi. Ndiyo maana tunaitwa Waswahili. Mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho, basi amfanyie ihsan jirani yake.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.